What is the role UDA has done to make DCP popular? Which is, from where I see it, the opposite of how things ought to be. I say so because DCP is a competitor of UDA. But UDA, or rather the government, has been doing actions whose net effect is to make DCP more popular. Example.
Yeah, welcome back again to DNTV. Wakenya, 2027 is around the corner and politics is getting more and more interesting, my people, and somehow more worse, my people. Kwa sababu gani nasema more worse, my people? We have seen manze goons wakitawala hii nchi, my people. Not the first time, not the second time, my people. Tumesikia magoons, my people, wameweza kutumwa na politicians, sijui waenda wafanye hii mishoni, mara wengine kwa sababu wamesota sana, my people. Mtu akizoea pesa ya bure bure, my people, alafu akose kazi, tunamuonanga akifanya vitu zingine mbaya. So magoons kwa sababu waliweza kukosa kazi ya politicians, my people, after the Ol Kalou by election, after Mr. Excellency William Samoei Ruto ameweza kuona ni kama ameweza kushindwa akatulia tulia, my people. Saa hii magoons tumeweza kuona some several cases wakienda kwa streets kuibia Wakenya. Wengine wako na maguns wanakupata ukiwa umetulia kwa hoteli, kwa restaurant, my people, wanakunyambisha, wanachukua kila kitu, malaptop, matenje, kila kitu, my people. Alafu serikali wamenyamaza tu hapo hivyo. Kipchumba Murkomen kazi yake ni kusema Rigathi Gachagua amefanya hivi, I have monitored Rigathi Gachagua ati not to do this, I have monitored Rigathi Gachagua ati yo nini nini, my people. Na tunajua tu vizuri magoons hao wake, my people, ni kama wako connected na police officers. Kwa sababu gani, my people? This is not the first time tumeweza kuona police officers wakiprotect magoons, my people. Kuko na videos all over online, my people. Tumeweza kuona police officers hawaulizi magoons, hadi wakiattack hao ma leaders wengine, ama hadi wakiona magoons wakiibia Wakenya pale hivyo kwa streets wakati wa campaign, my people, wakati wa UDA rally ama wakati wa rally, my people, wamekuja kuvuruga the opposition, my people. Police officers hawaulizi. And so yesterday Irungu Kang'ata, that is the governor of Murang'a County, aliweza kureveal that UDA is making more popular DCP, kama vile tu UDA waliweza, kama vile tu Jubilee waliweza kumake popular UDA, my people. Kwa sababu gani ya magoons, my people? Wakituma magoons wakuja wa attack the opposition, my people. Kuna watu pale hivyo chini chini walikuwa na support Mr. Excellency William Samoei Ruto, lakini after wamesikia magoons wametumwa, mara police officers wametumwa, my people, wameenda wamepiga huyu risasi kijana ya fulani wa fulani, ati yo kijana ya fulani wa fulani aliweza kupigwa risasi na nini, ni government ya Ruto. Ujo kila mtu akisikia tu police officers amepiga risasi, kichwa yake inasoma tu nani ni Ruto. Ni government ya Ruto. Government ya Ruto ndio mbaya, my people. Na kama ni wewe ulikuwa hapo una support Mr. Excellency William Samoei Ruto, utaend up kumchukia, my people. And so message to Mr. Excellency William Samoei Ruto, si eti watu wote kwa ground, my people, wameweza kukuchukia. Watu wengine bado wanakupenda, lakini ukiendelea hizi vitu zako ati yo mara unatuma Aden Duale enda wasema ati Wakikuyu ni mahaina. Mara unatuma ati huyu mwingine nasema Wakikuyu ati walichukua nini nini, mara unatuma huyu mwingine enda ufanye nini, my people. Hao Wakikuyu si watu wote, let's agree this wa Kenya, tuongee tu ukweli hapo kwa Wakikuyu, my people, bado uko na Wakikuyu wanasema sisi ni watuta, wenye hawapendi Rigathi Gachagua, wenye hawapendi Sifuna, wenye hawapendi opposition. Hakuwezi kosa watu wawili watatu, my people, lakini vile tu anaendelea kuwachocha, vile tu anaendelea kuwasinya, my people, ni vile tu anaendelea kula interest, yani wanaona ai huyu yani mimi namsupport alafu bado anatuita tribal, yani nilimchagua 2022 alafu bado saa hii wanasema ati tunapenda ati hao ma leaders wa kwetu, my people, kwa sababu watu wengi tumeweza kuona pale comment section after huyu politicians amesema hivi, tunaona watu hapo hivyo kwa comment section ati yo Wakikuyu support Ruto kwa sababu si mtu wao sana. Shida, my people, kwani 2022 Wakikuyu waliweza kusupport Mr. Excellency William Samoei Ruto aje na si mtu wao, my people? Tuongee tu kweli. And so before you continue, let's check this video Vile Irungu Kang'ata, that is the governor of Murang'a County, vile alikuwa anasema how the UDA is making DCP more popular, my people, kwa sababu mambo imeweza kuchemka. 2027 is around the corner na kuko na watu wajitayarishe kwenda nyumbani, my people, kwa sababu Wakenya they are angry, my people. Tuongee tu kweli, watu wanasema tu ni one term, wengine two term, wengine one term, wengine two term, lakini according to my opinion, mi ni wa one term, but vile tu the opposition wanaendelea, naona ni kama, my people, tutaweza kulose 2027 kwa sababu opposition ni kama hawajajipanga. Wale watu tu wako hapo ni watu wenye wako na tamaa. Kwa sababu gani, my people, nasema hivi, watu wenye wako na tamaa? The other day tuliweza kusikia His Excellency former Deputy President Rigathi Gachagua akisema yeye hawezi patiana ati chama yake asaidie mtu fulani wa fulani akuwe president, my people, yani mtu alale alafu ni akuwe president, my people. And according to some analysis ni nini, my people, naona ni kama Rigathi Gachagua haezi taka hiyo kiti ya president ipatiwe mtu mwingine, my people. This is not the first time tumeweza kuona Rigathi Gachagua akijaribu kuprotect sana that seat, my people. Hadi hajakubali kama aliimpeachiwa, bado anasema ati bado High Court haikusema hivi na hivi, my people. Lakini before you continue, acha kwanza utazame hii video ya Irungu Kang'ata, that's the governor of Murang'a County, tusikie vile alikuwa anasema, au sio? Comment hapo chini utuambie kama Rigathi Gachagua anaweza win 2027, kama the opposition wanaweza mchukua kuwa the flag bearer, my people, au sio? Yeah, tupatane next time.
Comment on that is, what is the role UDA has done to make DCP popular, which is, from where I see it, the opposite of how things ought to be. I say so because DCP is a competitor of UDA. But UDA, or rather the government, has been doing actions whose net effect is to make DCP more popular. Example, violence meted on the people of the opposition. We saw Othaya church attack. The opposition went up. No one was arrested. We saw an attack in a church in Kariobangi. The opposition went up. We saw the other day attack on Senator Osotsi. The opposition went up. So I am not interested per se with what the opposition is doing. I'm more interested in what UDA or the government is doing to shoot itself on the foot and therefore strengthening the case for opposition. Exactly the same script that Jubilee deployed in the year 2022.